Paki, piga njunga yako, shika funguo yako, tukutane wapi? Azam. Hiyo ndio key day. Tunakwenda kuufungua ule mlango tulioshindwa kwa muda mrefu, tunakwenda kuufungua safari hii. Nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kuufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue, na tuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki, na hii itaitwa Ki Day. Ki Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo, tafuta pens. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta, na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ndio babu ya nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako Azam Complex. Una usafiri wako, sio siku ya kuendesha siku hiyo.